Wasiojulikana imekuwa ni alama mbaya sana kwenye serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia.
Ikiwa naweza nikaja kuwa sababu ya mtu mmoja kuwa kwa namna aliyotakiwa,
Kiujumla wanamchafua mama sana kwa sababu ya uharamia wao. Wanaichafua sana serikali hii ya awamu ya sita kwa sababu ya uharamia wao, kupoteza watu ambao wanaonekana ni wazalendo wa taifa, kupoteza watu ambao wanapigania haki, viumbe wanaotambulika kwa jina la wasiojulikana wamekuwa ni uchafu ambao unaichafua serikali hii ya awamu ya sita.
naweza ikawa thawabu kubwa sana, kwa sababu sehemu kubwa ya watu ambao wanapiga badala ya kuheshimika hawakuheshimika kwa sababu wamesikilizwa, walikuwa na watu wengi. Katika wengi waliowafuata wamezalisha wengi, utakuta walizalisha watu, walizalisha watu
Wakati wa serikali ya awamu ya tano walikuwepo, nilimsikia mwimbaji mmoja anaimba kwamba ni nani alimteka Roma, mwingine anaitikia kwamba ni watu wasiojulikana walikuwepo.
walizalisha watu wachache, na baadhi yao walikatisha njia fulani, waliamua kutokuhangaika na kundi kubwa. Wenyewe waliona tu wamepungua, walikuhangaika na watu wachache.
Lakini awamu hii wamejitahidi.
Amen.
Yaani hawa wana uwezo wa kumteka mtu mchana kweupe na hawaogopi lolote.
Tumehangaika tuna watu wachache, ili katika hao wawekeze bidii, wawekeze kila mahali na kuwaleta
Kiujumla anaichafua sana serikali. Sijajua
na kuwaleta kwenye sura, tazamo na namna ambayo
tutafanyaje kutokomeza janga hili, kwa sababu limekuwa ni janga hasa kwa watu wema na watu wa haki.
kumfanya Mungu amtazame sana
Yeyote ambaye ataonekana anatoka anapiga kelele, anapigania maslahi ya wanyonge, akiwasemea wasio na midomo ya kusema, basi huyo yani anatangaza kiama kwamba wasiojulikana wamtafute.
kumfanya Mungu amtazame sana mtu. Kwa hiyo mimi naamini nitajaribu sana, nitajaribu sana kuongea kwanza ambao naona ni kama Mungu angetaka na wao waongee nao,
Sasa mimi niko hapa kuitetea serikali hii kwamba
na kwa hapa dakika chache hapa,
inachafuliwa na nisingependa ichafuliwe na viumbe hawa wasiojulikana.
sababu tutakuwa na vituo twingi kwa hivyo tunatoka Tanzania bara
Jeshi la polisi, wajibikeni na hao wasiojulikana, imarisheni namna zenu za kazi.
na tutarudi tena baadaye
Watu wa usalama wa taifa
kwa namna mbalimbali, lakini pia
mpo wapi sasa? Mpo wapi? Watu wasiojulikana wanaendelea kuto kujulikana.
sasa hivi neno la Mungu kama mtu mwingine yoyote pia inaongea
Sasa usalama wa taifa manake nini? Na tunaishi na nyie humu mtaani humu, yani kila mmoja unamwangalia na hisia, huyu atakuwa usalama nini? Huyu atakuwa ndiye nini?
ila hapa pia kwa
Kwa sababu mnachanganyika na raia. Sasa kama mnachanganyika na raia, inakuwaje wasiojulikana hawajulikani na nyinyi mko uraiani?
zinaweza kufiti vitu kwenye mazingira ya aina mbalimbali.
Wanapanga mipango na nyinyi professionals ambao mnajua mbinu, mipango hata inayofanyika kwa siri, mitandao yote mnayo, mifumo yote mnayo ya network.
Sasa huweza sehemu kwa hiyo
Sasa inakuwaje wasiojulikana wanaendelea kutokujulikana?
nisikae ushuhuda mrefu baadaye nitaruhusu wengine tuongeongee,
Wanawasiliana na simu na watu ambao wanakuwa wamepotea, lakini bado wanaendelea kutokujulikana.
kwa sababu nitasema sababu
Kwa mfano, Soka alipigiwa simu aende akapate pikipiki yake, ndio ikawa mwisho wake, ikawa kiama yake, akapotea mpaka leo, lakini bado ni watu wasiojulikana.
yaani kuchagua
Mnaweza kwenda kusearch hata nani kutafuta printout ya mazungumzo ya Soka ya mwisho na huyo kiumbe, mumjue ni nani ili ajulikane, lakini bado anaendelea kutokujulikana.
Lakini watu walioko wako hapo na wanaamini neema za Mungu, neema ya Mungu kupitia kila pale Mungu aliokoa watu, Mungu alijitokeza kwa watu,
Kiujumla imekuwa ni doa baya sana. Mungu awasaidie sana.
wale watu walipopatikana eneo walilotakiwa.
Mungu awasaidie sana sana sana. Imeandikwa katika Danieli kwamba nyakati hizo watu wengi watatekwa nyara, wataangamizwa kwa moto,
Rejea kitabu cha Yeremia sura ya 5 tusome mstari wa kwanza pale. Yeremia sura ya 5
watapitia dhiki mbalimbali kwa ajili ya jina la Yesu. Hatuna mashaka, hatuna kwa ajili ya hiyo.
mstari wa kwanza.
Lakini tunajua neno moja kwamba Yesu ni mema. Yeyote ambaye atateswa, atakayetekwa kwa sababu ya mema, tunajua ni kwa sababu ya haki.
Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua, na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja kwamba yuko.
Ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani inasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ina maana neno Maranatha.